Na walimu kaunti ya Taita Taveta kupitia chama cha KNUT wameshinikiza serikali ya kitaifa kuwajibikia matakwa ya walimu, haswa kuhakikisha wana bima ya afya imara na pia kushughulikia marupurupu ya maeneo kame ya wafanyikazi wa serikali haswa walimu. Aidha, chama cha KNUT pia kimetoa ushauri nasaha kwa wanachama wake eneo la Voi ili kuepuka msongo wa mawazo. Hezron Kimari na kina cha taarifa hiyo kutoka Taita Taveta.
Na muungano wa walimu humu nchini KNUT katika tawi la Taita Taveta wameendeleza hamasa kwa wanachama wao katika kaunti hii katika swala zima la masuala ya afya na pia vile vile pia kuangazia baadhi ya changamoto ambazo zinakumba walimu katika ukanda huu wa Taita Taveta. Na sasa pata fursa kusikia kauli zao.
So far sisi tumekuwa katika hizo schemes mbili za walimu, kwamba tuko kwa Minet na tuko kwa SHA. Kivyetu ni kwamba tungependelea, twataka tuwe na skimu moja ya walimu ambayo imeboreka zaidi, ambayo itafanya walimu wasiwe na matatizo yale mengi ambayo wanapitia huku na kule. Kwa hivyo tunajua serikali inajaribu kuvuta wote tuingie kwa SHA, lakini pendekezo letu kubwa na kama chama tunasema kwamba twahitaji tuwe na hata Minet, lakini Minet ambayo imeboreka.
Mkataba wetu ya ambao unaenda 2025 2029 tunataka ipunguzwe kwa awamu mbili, ndio tukasema tunataka hiyo iwe kwa mpigo ya two term, hiyo pesa ingie kwa walimu. Na vile vile mambo ya kadhaa kama promotion, tumesema walimu wapewe promotion yao. Wale walipewa promotion tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu, tunataka wapewe barua zao na wapewe pesa.
Sasa hizi lile swala sugu ambalo tunaangazia ni masuala ya hardship allowance. Kuna mahali kuna hardship allowance Taita Taveta na kuna mahali ingine haina hardship allowance. Tumesukuma na nimepeleka mswada katika Senate wa kupigania hardship allowance ya Ronge Juu, Taveta na Wundanyi. Lakini kumbuka 2019 kuna task force ambayo ilitengenezwa ya kuangalia hardship allowance ya wafanyikazi wote. Ile ripoti ambayo imetoka na tunaipinga sana, inatoa hardship allowance kwa maeneo mengine ambayo yanasemekana kwamba yamekuwa, kwa sababu ile classification imekuwa mara tatu, ile hardship, the very hardship areas, moderate hardship na ingine non hardship areas. So unaweza pata maeneo ya Taita Taveta ambayo yalikuwa yanapata hardship allowance yameondolewa na mengine ambayo hayapati yameanza kupata.
Ni sauti za walimu kupitia chama cha KNUT katika kaunti ya Taita Taveta wakiangazia changamoto za walimu, hasa umuhimu wa kuwa kwenye bima ambayo inawasaidia, bima ya afya, na pia vile vile wakiangazia swala zima la ukosefu wa fedha za marupurupu ya maeneo ambayo ni magumu ya ufanyaji kazi, huku wakishinikiza serikali kuu iwajibike kuhakikisha mazingira ya wafanyikazi hasa walimu yako mazuri. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kufikia hapo na